Karibu ndugu mtazamaji wa Freedom Studio kwenye kipindi chetu kizuri cha kujifunza masuala ya utawala bora na maendeleo. Ni yule yule mkufunzi wako Samuel Kakila. Fuatilia kuanzia sasa mpaka mwisho, usiache hata nukta moja ya dakika kusogea bila kuitazama. Popote ulipo, kama ni Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, inawezekana uko Afrika Kusini, Dubai, China au US, au inawezekana uko Ulaya, bara Ulaya, Ujerumani au Uingereza, kokote. Mafunzo haya ni muhimu, yatakusaidia na kama unaifuatilia video na lugha yetu unaipata sawasawa, basi mafunzo haya ni kwa ajili yako. Usiache kucomment, kushare, kulike na kusubscribe. Itakusaidia kupata mafunzo haya unaposubscribe kila yanapoingia katika mtandao. Unaweza kuyapata wakati yanapoingia mara moja, yatakufikia kwenye simu yako au chombo unachokitumia. Ninakukaribisha sana. Katika vipindi vilivyopita tulianza kujifunza juu ya masuala, juu ya misingi ya utawala bora, na tukawa tumeangalia msingi wa kwanza wa ushirikishwaji, na katika video zilizopita ukifuatilia utapata vizuri kwa kina na kwa ufafanuzi kuhusu ushirikishwaji, na tukaingia kidogo kwenye masuala pia ya uwajibikaji katika video ambayo imetangulia kabla ya video hii, na leo tutaendelea kidogo na masuala hayo ya uwajibikaji. Nitakukumbusha kidogo tulipita wapi kwenye uwajibikaji, halafu tutaendelea na baadaye tutamalizia na masuala ya uwazi. Kwenye uwajibikaji tulizungumzia jinsi ambavyo mtu kwenye nafasi yoyote ya uongozi anafanya kazi yake kwa kutumika ipasavyo. Hiyo ndiyo maana hasa ya kuwajibika, na ndiyo maana ya kwanza ambayo tulianza kuiangalia, kutumika vema kwenye nafasi ambayo mtu unakuwa unaiongoza au unaitumikia. Kwa maana ya kwanza, kuwasikiliza watu na kuwapa majibu sahihi na kwa muda sahihi. Watu watakupa maoni, watakupa shida zao kwenye nafasi ambayo wewe unayo, na utatakiwa kuwasikiliza na kuwapa majibu, lakini majibu yako yawe majibu ambayo ni sahihi, na majibu yako yawe ni majibu ambayo yanatoka kwa muda. Ukitoa majibu ambayo si sahihi, hayawezi kuwasaidia. Ukitoa majibu nje ya muda stahiki, pia hayawezi kuwasaidia. Kwa hiyo wewe unawajibika katika nafasi ulionayo ya uongozi kutoa majibu sahihi, lakini si tu sahihi, bali pia sahihi katika muda sahihi. Na nilikwambia mafunzo kama haya yanamwendea kila mtu ambaye yuko kwenye nafasi anaongoza watu. Inawezekana ni kwenye ngazi kubwa sana ya kitaifa, inawezekana uko mkoa, kwenye mkoa labda wewe ni mkuu wa mkoa, inawezekana ni mkuu wa wilaya, inawezekana wewe ni mwenyekiti tu wa kijiji, inawezekana ni mkurugenzi wa taasisi au shirika fulani la umma au lisilokuwa la umma, na inawezekana wewe unaongoza kikundi tu cha watu kadhaa.
Na hata kama unaongoza kikundi cha watu watano, mafunzo haya yanakusaidia. Kwa hiyo tulianza na kuangalia mfano huo katika eneo la msingi wa uwajibikaji, kuwasikiliza watu. Lakini pia tulizungumza habari ya kutatua kero za watu kwa wakati sahihi. Na hii tulisema inahitaji kiongozi atumie akili zake sawasawa, kwa sababu kero watu wanatofautiana, wanavyowasilisha kero zao wanatofautiana, aina na uzito wa kero zinatofautiana. Kuna kero zingine ni kero nyepesi, kuna kero nyingine ni kero ndogo, kuna kero nyingine ni nzito, zina mlolongo mrefu, ni za muda mrefu. Mtu anakuja lakini amekaa na kero yake miaka 20. Miaka 20 ni muda mrefu. Kwa hiyo kiongozi au mtu ambaye yuko kwenye nafasi, na tuisema mafunzo haya yanamsaidia yoyote. Unaweza ukawa umeteuliwa, unaweza ukawa umeajiriwa, unaweza ukawa wewe umechaguliwa na wananchi kwa kura zao. Yanakusaidia wewe kujua nini cha kufanya kwa wakati gani, kwa usahihi. Sasa ni vizuri ukatumia akili yako sawasawa kwa utulivu, pia kwa busara, pia kwa hekima, ukasikiliza, lakini ukatumia akili zako sawasawa kupata majibu sahihi na kubuni mbinu sahihi za namna ya kutatua kero. Najua lazima utapita kwenye misingi mbalimbali, inawezekana ni kanuni, sheria, taratibu, lakini lazima uwe na busara ya kutosha ya kuweza kubuni mbinu sahihi za kuweza kutatua kero za watu ili uweze kuwapa majibu sahihi. Na kimsingi tulitahadharisha pia kwamba kwa hiyo tulitahadharisha kuwa mtu yoyote kwenye nafasi yoyote unaweza ukawa umechaguliwa, unaweza ukawa umeteuliwa, unaweza ukawa umeajiriwa. Ni vizuri kuwatumikia watu kwa kuwasikiliza. Tumeona kwa uzoefu katika siku zilizopita juu ya watu wanaogeuka miungu watu kwenye ofisi za idara mbalimbali za utumishi wa umma kwa mfano, au hata kwenye taasisi zingine ambazo sio za utumishi sio za umma, watu wanakuwa miungu watu, na kwa hiyo wanashindwa kutekeleza majukumu sawasawa, na wanawadharau watu, hawawasikilizi watu, wakati amewekwa pale kwa ajili ya kuwasikiliza watu na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo ni vizuri mtumishi, au unaweza ukawa umeteuliwa, au unaweza ukawa hata umechaguliwa na kura za watu hao hao. Tumeshuhudia mara kadhaa mtu anaweza akachaguliwa kwa kura za wananchi akawekwa kwenye nafasi, lakini baada ya muda akishapata tu uongozi, ameapishwa leo, kwa kweli katika zile siku za mwanzo tutamuonaona kama yupo, baada ya muda anatoweka kwenye eneo lake ambalo watu labda ni mbunge wa jimbo fulani, anaondoka, alafu wale watu wanakosa mtu wa kumkimbilia, anakuja kurudi karibu na uchaguzi. Sasa tabia hizo zinakuangusha kwanza wewe mwenyewe, lakini zinawafanya hao watu kuwa walifanya kazi ya bure kukuchagua.
Lakini pia hawatapata maendeleo kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo ni vizuri kiongozi, kama umechaguliwa, umeteuliwa au umeajiriwa, ukawa mtu ambaye uko available, kwa maana unapatikana, unaweza ukawasaidia watu, ukawasikiliza na ukajibu kero zao, ukabuni, ukaweka mipango mizuri ya kutatua matatizo ya watu kwa ajili ya kuleta maendeleo. Na tulitoa tahadhari pia kwa baadhi ambao huwa wana tabia ya kuona kama ameteuliwa kwenye nafasi fulani, anakuwa anaona kama sasa hii ndio nafasi kwamba ya mafanikio yangu mimi binafsi, na watu wanamtazama hivyo kwamba huyu ameshateuliwa kwenye nafasi fulani, ameteuliwa kuwa balozi wa kwenda nchi fulani kuiwakilisha nchi yetu, huyu sasa ameula, tunatumia hiyo lugha. Lakini ukweli ni kwamba yule amepewa majukumu na anatakiwa akayatekeleze na kuyatimiza majukumu aliyopewa. Akiwa na ile mindset ya kusema kwamba yeye ameula, maana yake hatafanya kazi. Lakini anapaswa aende na mindset ya kwamba nimepewa majukumu, sina nafasi ya kuchezea, nafasi nilionayo na muda nilionao ni kufanya kazi. Kwa hiyo tulitoa tahadhari hiyo pia na tukasisitiza juu ya uwajibikaji. Na katika hilo tuunganishe na ila kujali muda wa kuwahudumia watu na kujali muda wao pia unapowahudumia. Na leo na pia nitakukumbusha kwamba tulizungumza habari ya kujiuzuru ikiwa mambo hayajaenda sawa. Inawezekana ni wewe mwenyewe umekosea, inawezekana ni watu ambao wako chini yako ndio wamekosea. Basi kama ni wewe au kama ni watu wako chini yako, kwa sababu ni timu uliyopewa wewe, alafu ni labda ni idara au ni taasisi ambayo wewe ulikuwa unaisimamia na haijafanya vyema. Nchi zote zilizoendelea, na ukitaka taasisi iendelee, ukitaka kitengo kiendelee, ni vizuri kuwa na mtindo wa kuwajibika. Kuwajibika kwa maana ya mtu ambaye uko kwenye nafasi ya uongozi kuachia madaraka kutoka kwenye kile kiti au ile ofisi, ili uweze kuwaambia watu, natuma message kwa watu kwamba taasisi hii ni taasisi safi, ofisi hii ni ofisi safi, kiti hiki ni kiti safi. Ndiyo message wanayoipata. Na nitoa mfano mmoja ya mzee wetu marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Wakati fulani katika uongozi wa awamu ya kwanza wa nchi ya Tanzania chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Kulitokea jambo kidogo ambalo halikwenda sawa, alijiuzuru. Hii haikumfanya yeye aonekane ameshindwa, lakini alionekana kuwajibika. Na hiyo nadhani ilimpa sifa nyingine, ndio maana baadaye alikuja kuongoza nchi. Kwa hiyo kuwajibika sio kushindwa, kuwajibika ni kuonyesha wewe sasa ni muungwana, unajali na unajali maendeleo ya watu. Lakini pia tulizungumza habari ya kuchukua hatua stahiki pale inapolazimika. Yaani wewe ndio kiongozi uko pale na kuna watu chini yako, lakini hawafanyi vizuri sana. Hata kama wewe una nia njema, lakini wao hawafanyi vizuri sana. Ikilazimika utakaa nao, utawaonya, utawaelekeza kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria zinavyosema. Na wakijirekebisha vema, mnaendelea kufanya kazi na tutaona tu kwamba kuna matokeo mazuri. Lakini ikishindikana kabisa, chukua hatua za kuwawajibisha watu. Usiwaache tu watu wakaendelea kufanya vyovyote wanavyotaka, lakini kumbe wanawaumiza wanaowahudumia. Sasa ule utakuwa sio uwajibikaji. Kumbuka tunaongelea misingi ya utawala bora. Na leo nitaendelea Na eneo hilo kwa kiasi kidogo cha eneo la uwajibikaji, na nitawashauri viongozi, watu ambao wanawahudumia watu. Inawezekana wewe ni kiongozi wa taasisi ya kiserikali au sio ya kiserikali. Inawezekana wewe ni mkuu wa mkoa, inawezekana mkuu wa wilaya, inawezekana ni kiongozi wa kijiji kwenye ngazi fulani, labda ni mtendaji, labda ni mwenyekiti wa kijiji. Na hata ngazi za kitaifa, inawezekana wewe ni waziri, inawezekana wewe uko kwenye ngazi ya juu zaidi. Tenga muda wa kusikiliza kero za watu, kwa sababu utawasikia wenyewe. Sio tu zile ripoti zinazotoka kwa maofisa wenzio zinakuja ofisini kwako, zinakuja kwenye dawati lako, zinakuja ofisini kwako, alafu naziangalia na zinakutia moyo kwamba ni ripoti zinazoonyesha kwamba mambo ni mazuri, zinakuja na mambo mazuri. Kwa hiyo unakuwa unaona kwamba mambo yanaenda vizuri, kumbe kuna mambo hayaendi vizuri. Unapataje taarifa kuwa mambo hayaendi vizuri? Nenda kule ambako wananchi wako, ambako ndiko hasa mipango yote ya maendeleo inawalenga hao, ukatazame mambo yanavyokwenda. Nenda kwenye miradi ya maendeleo inayoendelea kujengwa. Nenda kwenye shughuli zote ambazo taasisi yako inashughulika. Nenda kawasikilize wale watu na usikilize. Inawezekana wana kero nyingi sana, wanahitaji kupata kiongozi atakayewasikiliza, na wewe ndio kiongozi huyo ambaye unatakiwa ukawasikilize. Kwa hiyo tenga muda wako wa kwenda kuwasikiliza watu. Huko ndiko kuwajibika, na hiyo ndiyo misingi ya utawala bora. Na nitakwenda kwenye msingi mwingine wa utawala bora. Msingi huu ni msingi wa uwazi. Viongozi wanapaswa kuwa wawazi. Uwazi huu tunatakiwa kuuona katika eneo la kuyatumia madaraka yako. Wewe ni uko kwenye madaraka, uko kwenye nafasi yako. Tunatakiwa katika nafasi yako ambayo wewe umekaa tuone kuna uwazi. Unatumiaje madaraka? Je, unayatumia madaraka vibaya? Unatoa amri zisizo za haki na zinawaumiza watu. Unatakiwa kutumia vizuri nafasi yako, madaraka yako, ili madaraka ambayo unayo yawasaidie watu, sio kuwaumiza watu. Kwa hiyo tunatarajia kiongozi awe muwazi katika kutumia madaraka yake. Tuone kwamba maamuzi anayoyachukua yana sababu za msingi. Sio tu mtu anachukua maamuzi mnashangaa maamuzi ambayo huyu kayachukua, halafu yeye mwenyewe haonyeshi kushtuka kwamba amechukua maamuzi ambayo ni ya hovyo na yanawaumiza watu. Achukue maamuzi na wote tuone kwa kweli alikuwa na sababu za msingi kuchukua haya maamuzi. Na wakati mwingine ni vizuri kufafanua zaidi kwa nini umechukua maamuzi uliochukua, unalenga kupata nini kwa ajili ya maendeleo ya watu, ili watu wapate majibu vizuri zaidi. Na huo ndio uwazi. Ukichukua maamuzi halafu hayaeleweki, halafu bado hata uwaambii watu kwa nini umechukua hayo maamuzi, halafu watu wanalalamika, wewe unakaa kimya. Baadaye tena wanaweza wakashtukia, wanakuona umechukua tena maamuzi mengine ya kuwashangaza. Hapo hakuna uwazi na huwezi kuleta maendeleo kwa staili hiyo. Kwa hiyo unapaswa kuweka uwazi, useme kwa nini umechukua maamuzi uliyochukua. Kama kuna mambo ambayo watu wanahitaji, wanauliza maswali na wanataka majibu, waambie kwamba mnahitaji ufafanuzi kuhusu moja, kuhusu mbili, kuhusu tatu, fafanua na watu waelewe kwamba aha, kumbe hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Watu wanataka uwazi. Uwazi utakusaidia wewe mwenyewe katika kuendesha Shughuli zako, lakini pia uwazi utawasaidia watu kukuelewa. Uwazi utaleta maendeleo. Kwenye uwazi kuna swala la namna unavyotumia ofisi. Ni vizuri kukawa na uwazi namna unavyotumia ofisi katika mambo makubwa kabisa na katika mambo ya kawaida. Miaka ya nyuma katika ofisi fulani nilitembelea, nilikuwa nimeajiriwa, sitaitaja, nikatembelea ofisi ya mkurugenzi makao makuu, nikitokea kwenye tawi la hiyo ofisi. Nilikuwa nimezoea ofisi ya mkurugenzi. Nikisema mkurugenzi simaanishi wakurugenzi wa halmashauri, hapana, namaanisha mkurugenzi katika taasisi hiyo ninayoizungumza. Nilizoea kuona ofisi zinakuwa zimekaa zimefungwa, na kwa hiyo kila wakati lazima kwanza, sawa, utapita kwa secretary, yeye ndiye ataingia, atakuletea majibu. Lakini ile ofisi tulipokwenda kutembelea mimi na wenzangu, tulikuta ofisi imewekewa kioo kikubwa, ofisi ya mkurugenzi. Kila kitu ambacho kinaendelea, kama ana vikao vinaonekana, chochote anachokifanya kinaonekana. Sasa hii ni dalili ndogo tu ya kuashiria pale kwamba kulikuwa kuna uwazi. Sasa haimaanishi kwamba ofisi ikiwa na kioo ndo uwazi wenyewe. Lazima uwazi uonekane kwenye kila eneo, lakini huu ni mfano mdogo tu. Kwa nini mkurugenzi asiseme kwamba mimi sitaki vioo kwenye ofisi yangu, nataka ofisi ambayo mtu hata niona nikiwa nimekaa ndani na kunywa kahawa yangu, mtu asiniangalie na asinione. Nikiwa nimekaa ndani ninafanya mambo mengine, mtu asiniangalie na asinione. Tumesikia mpaka scandals mbaya kabisa za watu ambao ni viongozi wanafanya mambo ya hovyo kwenye ofisi zao, kwa sababu ofisi imefungwa, yeye ndiyo yuko kule ndani. Sasa huu ni mfano mdogo, lakini uwazi haupimwi kwa ofisi kuwa na kioo au kutokuwa na kioo, ila huu ni mfano mdogo tu. Na hiyo ofisi niliyoitembelea mimi ilikuwa ni kama kielelezo cha mtu ambaye alikuwa anataka kuwa au kuonyesha uwazi. Na kweli ukifika pale, kama yupo utajua, kama hayupo utajua. Licha ya majibu ya secretary, lakini utafahamu kiongozi yupo au hayupo. Na anafanya nini utajua. Ana kikao utajua. Kwa nini? Ukifika pale ofisi ni kama iko wazi tu. Kwa nini? Kuna kioo, haijafungwa. Sasa huu ni mfano, silazimishi kila ofisi iwe na kioo, kwa sababu sio lazima kila ofisi iwe na kioo. Uwazi uko kwenye tabia zaidi ya mtu. Lakini nazungumzia pia uwazi katika maeneo yote ambayo kiongozi yoyote au mtumishi yoyote kwenye nafasi yoyote, umeteuliwa, umechaguliwa, umeajiriwa, unaenenda kwa uwazi. Kila kitu kinakuwa kiko wazi kwenye ofisi yako. Lakini pia kuna swala la uwazi katika kutumia rasilimali, na hasa rasilimali za umma. Na hapa ndipo penye changamoto kubwa, na hapa ndipo pahala pa muhimu sana kila mtu kupazingatia. Uwazi katika matumizi ya rasilimali, na hasa rasilimali zinazowagusa watu. Tunaposema rasilimali, kuna rasilimali vitu, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha. Sasa chochote inaweza ikawa ni watu, inaweza ikawa ni vitu, inaweza ikawa ni fedha, lakini zote hizi ni rasilimali ambazo kiongozi anakuwa amekabidhiwa, amepewa, ziko mikononi mwake kuzitumia. Sasa swali, anazitumiaje? Anazitumia kwa uwazi au anazitumia kwa namna isiyofaa? Kwa hiyo uwazi haupo. Tukienda kwenye ngazi ya kitaifa, huwaga kuna Kitu kinaitwa ukaguzi wa CAG au mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mfano hiyo sasa tunazungumzia kwenye eneo la rasilimali fedha, kwamba serikali ilitengeneza mipango yake, ikaweka bajeti zake kwenye sekta mbalimbali na ikawa imepeleka fedha kwenye miradi mbalimbali. CAG anakuja kupita kwenye kila idara, kwenye sekta mbalimbali na kuja kufanya ukaguzi wake. Afu anakuja kutoa ripoti. Hiyo ni moja kati ya kile kinachoonekana kuwa uwazi unatakiwa katika swala zima la kuendesha serikali. Na huwa inatusaidia sana kujua, kumbe kuna sehemu fulani ma-CAG wanajitahidi, wanatoa taarifa zao na huwa wanapeleka taarifa mpaka kwa Mheshimiwa Rais, na rais anaipokea, na utakuta kuna hatua kadhaa zinachukuliwa. Lakini hii inaonyesha sasa kwamba uwazi unatakiwa kwenye masuala ya kutumia rasilimali. Kama nilivyosema, iwe rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali vitu, uwazi unatakiwa. Hiyo swala, mfano huo mdogo wa CAG kukagua na kutoa taarifa zake ni moja ya eneo linaloonyesha kwamba utawala bora unataka uwazi, na uwazi ni moja kati ya misingi ya utawala bora. Kwenye ngazi nyingine nitatoa mfano. Kwa mfano ngazi ya kata au kijiji, huwa kuna muda taarifa za mapato na matumizi zinatakiwa kutolewa kila baada ya miezi mitatu. Kwa mujibu wa sheria za nchi, kunatakiwa kuwe kuna kitu kinaitwa mkutano mkuu kwenye kijiji au kwenye mtaa, na moja kati ya ajenda, ziko ajenda mbalimbali, na ukiacha muda wa miezi mitatu, wakati mwingine kuna mikutano ya dharura inaweza kuitishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Moja kati ya ajenda muhimu huwa ni taarifa za mapato na matumizi. Kwa nini? Kwa sababu utawala bora una msingi wake unaoitwa uwazi. Kuwapa watu taarifa za mapato na matumizi za mwenendo wa fedha, kwamba zimepokelewa shilingi ngapi kwenye eneo husika, labda mtaa au kijiji, zimetumika kiasi gani fedha, kama kuna baki au kama kuna matumizi yalikwenda zaidi na kwa hiyo kuna labda mapungufu. Ni vizuri watu wakafahamu, watu wanapata nafasi pia ya kuuliza maswali na kuhoji mambo mbalimbali na kupata majibu yao, na hii inawasaidia watu kujua mwenendo mzima wa fedha na matumizi yake. Tunazungumzia rasilimali fedha hapa, kwamba kumbe pesa ilikuja, iliyokuja ni kiasi fulani, iliyobajetiwa ilikuwa kiasi fulani. Mfano mdogo, ilibajetiwa labda shilingi milioni 100 kwenye mradi huu, lakini imeweza kuja labda shilingi milioni 50 tu, na zote zimetumika kwenye mradi. Bado tunasubiri milioni 50 zingine zije zimalizie mradi. Mfano, watu wanakuwa na picha nzuri ya kinachoendelea kwenye miradi katika eneo husika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kile tunachokisema uwazi katika kutumia rasilimali, na hasa hapa tumegusia rasilimali za umma. Sasa inawezekana uko kwenye taasisi, labda ni kiongozi wa taasisi, inawezekana wewe ni mwenye kiongozi, labda ni mkurugenzi wa taasisi, inawezekana wewe ni kiongozi wa kikundi tu. Jambo hili unapaswa kulisimamia na kulifanya, ulijue kwamba lipo na unatakiwa kulisimamia. La uwazi katika matumizi, michango ya watu, umechangisha watu fedha, ulikuwa mna jambo mnataka kufanya, mkakubaliana mtachanga labda kila mtu kiasi fulani cha fedha.
Okay, baada ya hapo fedha zimechangwa, zilipatikana kiasi gani, kiasi gani kilitumika, na kama kuna baki au kiasi chote kilitumika, na watu waone ile thamani ya fedha kwenye jambo lile ambalo limefanyika. Huo ndio uwazi, na ni mmoja kati sasa ya misingi muhimu katika swala zima la utawala bora. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba faida ya uwazi, watu wanajua rasilimali zao zilivyotumika au rasilimali zilivyotumika. Nimegusa hiyo mifano michache hapa kwenye rasilimali, eneo la rasilimali fedha, lakini pia kuna eneo la rasilimali vitu na rasilimali watu. Unatumiaje rasilimali vitu? Unatumiaje rasilimali watu? Kwa mfano, kuna wakati kulikuwa kuna taratibu zinataka magari ya umma kwa watumishi wa umma yasitumike baada ya masaa fulani, mathalan baada ya labda saa za kazi, labda saa 11 jioni. Gari za utumishi wa umma kama hakuna kibali maalum au hakuna sababu na dharura maalum ambayo viongozi wameitolea ruhusa, basi gari ya umma isionekane ikirandaranda mitaani. Huo natoa tu mfano, lakini bado utakuta kulikuwa kuna baadhi walikuwa wanathubutu, wa baadhi tu ya watumishi wa umma kutumia magari hayo ya serikali mpaka kwenye maeneo yasiyohusika na kwa masaa ambayo sheria ile na kanuni zile zilikuwa zinazuia au utaratibu ule ulikuwa unazuia. Sasa yale ni makosa na matumizi ya zile rasilimali yalikuwa sio sahihi. Kwa hiyo uwazi huu unasisitizwa kwenye maeneo yote ya matumizi ya rasilimali vitu, rasilimali watu na rasilimali fedha. Faida nyingine, watu wanakuwa tayari baada ya watu kujua rasilimali zao zinatumikaje na wakiridhika watu jinsi rasilimali zao zinavyotumika, maana yake wanakuwa tayari kwa wakati mwingine kuendelea kuchangia rasilimali zaidi pale wanapotakiwa kuchangia au kutoa ushirikiano wowote kuhusu matumizi ya rasilimali hizo, wanakuwa wako tayari. Na hii inakusaidia, wanakusapoti kwa eneo na kwa jambo lolote. Watu wanaweza kukusapoti wewe kama kiongozi, hutapata vipingamizi. Hii itakusaidia wewe katika uongozi wako kuonekana usafi wa uongozi wako, lakini pia hii itasaidia watu kukupa support, na hii inasaidia na inachagiza sana kwenye eneo la maendeleo. Kwa leo tunaishia hapa, lakini ni kushukuru kwa kuwa pamoja na mimi tangu pale mwanzo mpaka tunapomaliza kipindi. Popote pale ulipo, usiache kushare, kulike, kucomment na hata kusubscribe ili matoleo haya yanapokuja yaje moja kwa moja kupitia chombo unachokitumia, kama ni simu, tablet au kama ni chombo chochote. Nikukaribishe kwa kipindi kinachofuata. Kutoka Freedom Studio ni mtaalamu wako Samuel Kakila. Asante.